Media TZ. Leo tupo katika kata ya Galapo, halmashauri ya wilaya Babati vijijini, mkoani Manyara. Tupo na CD, atakwenda kujitambulisha mwenyewe anaitwa nani, na tutakwenda kuzungumza kwa ufupi kidogo kuhusiana na maadili katika jamii, na leo ni wiki ya wazazi imeweza kuzinduliwa mkoani Manyara. Karibu sana comrade.
Asante sana. Majina yangu naitwa Solomon Mpaki, ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wilaya ya Babati vijijini. Nikushukuru ndugu mwandishi wa habari kwa kupata nafasi hii kwa ajili ya kuzungumzia hili. Awali ya yote niipongeze na niishukuru zaidi jumuiya ya wazazi pamoja na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mwandishi wa habari, kwa sasa tunakoelekea, hakika tunaelekea pasipo salama. Sisi kama Umoja wa Vijana tumejipanga haswa katika kwenda kutokomeza hii ishu ya ukatili wa kijinsia pamoja na ndoa za jinsia moja. Kwa maana hiyo, sisi kama Umoja wa Vijana ambao unaongozwa na ndugu Comrade Mohamed Ali Kawaida, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Tanzania, tuna kauli mbiu yetu moja ambayo tunasema ni lazima tukatae mambo ya unyanyasaji wa kikatili wa kijinsia, kwa maana unaenda kuharibu uchumi wetu wa baadaye. Sisi kama vijana ni lazima tuwe makini, ni lazima tutengeneze njia ambazo ni sahihi za kuepuka ukatili huu wa kijinsia ambao ukiwepo ushoga pamoja na mambo mengineyo. Kwa hiyo ndugu yangu, nikuhakikishie sisi Babati vijijini tumejipanga na wilaya zote za Tanzania pamoja na mikoa yote kuhakikisha kwamba serikali ya awamu hii ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan itakuwa makini katika swala hili ili vijana tuweze kuhimidi na kuweza kukaa vizuri katika tamaduni zetu na kuweza kunyooka zaidi tunapostahili na kuweza kupata zaidi maendeleo. Tunashukuru sana, asanteni sana. Tunawashukuru pia jumuiya ya wazazi kwa kutuheshimisha mkoa wa Manyara. Hakika tumefanikiwa vyema na jambo limeenda vyema. Asante sana, tunakushukuru sana ndugu yetu.
Labda ndugu Mpaki, nini wito wako sasa kwa vijana ambao wanabweteka, kwa sababu pia tunajua sababu mbalimbali ambazo zinaingiza vijana kwenye matukio mabaya kama uliozungumzia ushoga, unaweza kuwazungumziaje na ili waweze kupata hamasa, waweze kuendelea kufanya kazi na kujiepusha mambo ya ajabu kama hayo uliyozungumza?
Naam. Nashukuru ndugu mwandishi wa habari. Na vijana wetu tumetengeneza mkakati ambao uko kwenye Wizara ya Kilimo sasa hivi, tunaita mradi wa BBT, Building a Better Tomorrow. Utakuwa ni mradi wenye mkakati madhubuti kwa ajili ya kuchukua vijana wote wale wote wa kuanzia darasa la saba hata wale pia ambao hawakusoma tunawaingiza kwenye mfumo wa kilimo ili tuweze kutengeneza uchumi wetu sisi kama wenyewe, tusimame vyema na tuweze kutengeneza mikakati bora kwa ajili ya kesho zetu njema. Kwa hiyo mimi niwaase vijana wote walioko mtaani, niwaase vijana wote walioko vyuo vikuu na wote wanaojishughulisha na biashara mbalimbali na wanaopambana na masuala yote ya utafutaji wa riziki. Tuachane na tamaduni za nje, tustiki kwenye ishu ya kutafuta maisha ambayo sisi vijana wa Tanzania ndizo tamaduni zetu. Tubaki na ngoma zetu, tubaki na muziki wetu ambaye ni halali na vitu vingine ambavyo vinatutengenezea sisi kuwa na hamasa nzuri ya burudani, kwa maana kesho yetu tunaitengeneza sisi wenyewe. Kwa hiyo tunamshukuru pia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutuamini sisi vijana katika nyanja mbalimbali na katika kututafutia fursa kwa ajili ya kutengenezea maisha yetu mazuri ya baadaye. Nashukuru sana.
Labda umeweza kuzungumza hapa kwamba BBT watu wengi wanaiponda, wapinzani wanasema kwamba hii ni project ya kichama kimoja.
Naam.
Labda unazungumziaje kwa vijana wote ambao ni wana CCM ambao na ambao sio wana CCM? Maana waliopo nje ya CCM wanasema hii project ya CCM imefanyika kwenye ukumbi wa CCM na nini.
Ndiyo.
Wewe unazungumziaje in general?
Mimi ni kutoe hofu ndugu mwandishi wa habari, kwa maana ya kwamba mradi huu ni wa vijana wote kama nilivyosema awali wa Kitanzania. Kwa hiyo tunajumuika na vijana wote walioko ndani ya chama na walioko ndani ya nje ya chama ambao ni wana umri wa kuwa na ujana. Tunawachukua wale vijana tunawapatia mafunzo, na ukiangalia kwenye mafunzo ambayo yameenda kuchukuliwa sasa hivi, vijana waliomo mle si tu walioko kwenye Chama cha Mapinduzi, ni vijana walioko nje ya Chama cha Mapinduzi na ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa pamoja tumeungana ili kuweza kutengeneza kupata mradi mzuri wa mtaji mzuri kwa ajili ya kutengeneza maisha yetu ya baadaye. Kwa hiyo sisi tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwanza ameruhusu demokrasia katika nchi yetu. Pili, ametuamini sisi vijana na amekuja na mkakati huu Kwa ajili ya kutengeneza maisha bora ya vijana wetu ambao si tu wa upande wa Chama cha Mapinduzi, ni bali kwa pande zote mbili, ambapo ni Chama cha Mapinduzi pamoja na vijana wote walioko nje ya Chama cha Mapinduzi. Tunaamini katika njia moja tunaweza tukatoboa. Nashukuru sana.
Kama mwenyekiti wa vijana halmashauri au Babati vijijini, unaweza kutuma ujumbe gani kwa vijana wengine ambao hawako katika chama chako, ambao wako vyama rafiki?
Naam. Ndio.
Tuseme kupenda, tuseme upinzani siku hizi, unaweza kuwapa ujumbe gani ili waweze kuamini katika hicho pia?
Mimi nataka niwaaminishe vijana wote walioomba yale mafunzo, wengi si kwamba wako ndani ya Chama cha Mapinduzi. Wapo vijana ambao wamemaliza elimu ya juu, wapo vijana ambao hawajasoma, tumepata nafasi hiyo. Sio wote ni wa Chama cha Mapinduzi. Rai yangu kwa vijana wangu na vijana wetu wote ambao wapo Tanzania, wajitoe, wawe wamoja, wafanye kazi kwa bidii, wajitume kwa ajili ya kutengeneza maisha yao, waachane na mihemuko ya vyama, waachane na mihemuko ambayo haina maadili mema kwa ajili ya sisi ya vijana wa Kitanzania. Tutafute maisha mazuri kwa kufanya kazi kwa bidii, tujitume, tujitoe kwa ajili ya kunufaisha taifa letu na kuweza kuimarisha taifa letu. Mimi nawasihi sana vijana wote, si bodaboda tu, mama ntilie pamoja na vijana wote wanaojishughulisha na biashara mbalimbali na wale wasio na biashara. Serikali inawaona, serikali inapambana, inajitahidi sana kutafuta nguvu kwa ajili ya kuwasaidia kuweza kuinuka katika kipato kwa kutumia mitaji mbalimbali ambayo ipo. Mikopo tunaiona ya 442, na pia tunaiona serikali imeweza kubuni huu mradi wa BBT ambao ni wa kilimo. Kwa hiyo mimi nikushukuru na nikuase hata wewe mwenyewe mwandishi wa habari na kukaribisha sana zaidi katika Chama cha Mapinduzi, ndipo penye matunda zaidi na ndipo penye kila kitu. Na sisi hatuangalii tu Chama cha Mapinduzi, tunaangalia vijana wote wa Tanzania na tunaweza kuwabeba na kuweza kuwasogeza zaidi na kuweza kupata uchumi zaidi. Nakushukuru sana.